Tunashukuru kwa ujio wenu, tunashukuru mmekuja kutupa faraja na uwepo wenu tunautambua vizuri, na kingine zaidi tunashukuru zaidi na tungependa zaidi huu ushikamano na hivi mnavyotufariji na kutambua uwepo wetu. Yaani inatupa sana, sijui nisemeje, ila ni jambo kubwa sana kwetu kama familia. Kama unavyoona mama ndo hivi ndo tulibaki naye na ndo huyo huyo, sina mwingine. Kwa hivyo basi inavyokuwa kama hivi, mnakuja hivi, inatupa sana, ni jambo zito moyoni na ni vigumu sana kutoa ile feelings ambazo tunazo kuwashukuru au kuonyesha ile how much it means to us. Kwa hiyo yani kikubwa ni hicho tu, hakuna shukrani kubwa zaidi ya kusema thank you ama asante, ila ingekuwepo tungewapa.
Tunaelewa kwamba hakuna maneno ambayo tunaweza tukarudia rudia ya faraja ambayo yanaweza yakaziba pengo la mzee wetu. Tunaelewa kwamba ujio wetu unaweza kuwakumbusha machungu, lakini tunaomba ujio wetu usiwakumbushe machungu, ila ujio wetu wafanye mfahamu tu kwamba familia nzima ya Chadema bado tuko na nyinyi. Hakuna namna tunaweza kuja Tanga bila kumkumbuka mzee wetu Kibao na nyinyi wanafamilia wenzetu. Leo katika mkutano wa hadhara tumelazimika kuzungumzia tena mauaji ya mzee wetu. Tumelazimika kutumia fursa ya mkutano wa hadhara kuitaka serikali bado ichukue hatua juu ya waliomuua. Familia, mtuelewe tu tunaporudia kufanya hivyo, kwa sababu mzee wetu alikuwa mtu wa haki na tunaamini sisi kwamba kwa heshima yake hatupaswi kukaa kimya mpaka pale haki itakapotendeka juu ya wale waliomfanyia vitendo hivyo vya kidhalimu.
Ukirudi nyuma, wakati wanauawa wakina Malcolm X, mpigania haki za watu weusi kule Marekani miaka ya 60, wakati huo teknolojia haikuwa kubwa sana, lakini sasa hivi dunia inafuatilia na haki zake zitapatikana. Waliuawa wakina Stephen Bantu Biko kule Afrika Kusini wakati wakipambania mabadiliko kutoka kwenye utawala wa makaburu weupe dhidi ya watu weusi, ambao sasa tunaweza kufananisha na serikali ya CCM ya sasa. Inafanana kwa kila jambo na makaburu. Ndio maana iliweza kumshusha Mzee Ali Kibao kwenye basi mchana, wakamuua kikatili, na mpaka leo hakuna ambacho kimefanyika. Nachotaka kukuhakikishia mama, nchi hii tutaibadilisha na mambo haya yatajulikana. Kwenye dunia ya sasa teknolojia imeenda mbali sana. Leo hata simu tunazotembea nazo zinaweza kurekodi umetembea miguu mingapi, umetoa jasho kiasi gani. Haitashindikana hata wakati mmoja kujua watu waliohusika, waliowatuma, lakini pia hata waliohusika na vitendo vyenyewe. Hata kama hawatakuwepo, watoto wao au watu wengine wanaohusika nao watalipia maovu haya. Kwa niaba ya chama chetu tumekuja kukuambia tuko pamoja. Chama chetu kinathamini sana na kinatambua mchango mkubwa, na siku zote tutamwenzi, na tumekubaliana kwamba watu wote ambao wameumizwa katika harakati za chama chetu tutawaenzi kwa namna ya kipekee, kwa namna ya kuhakikisha kwamba kumbukumbu zao zinabaki milele kama watu ambao walihusika katika kupigania mabadiliko katika nchi hii.